MB Tiba Ministry, maisha na afya.
Mbele yako ni channel ya MB Tiba Ministry na leo nimekuletea topic inayozungumzia kitu unachopaswa kukifahamu kabla haujatumia juisi ya barungi. Barungi ni tunda linaloonekana ama lililojulikana kwa kuwa ni antidote kubwa sana katika kuondosha sumu ndani ya mwili. Limefanyiwa majaribio mengi sana katika tafiti nyingi, ikiwepo chuo cha Yerusalemu kilichopo Israeli. Walifanya tafiti pia kuhusiana na hili tunda na likaonekana kwamba hili ni tunda ambalo unaweza ukalitumia likakusaidia vitu vingi sana, ikiwepo kuondosha sumu ndani ya mwili. Sasa kabla haujatumia hili tunda la barungi, hakikisha uwe unafahamu jambo hili moja tu. Jambo lenyewe ni kwamba juisi ya barungi ama tunda la barungi huwa lina interaction ya dawa zaidi ya 80. Tunaposema interaction tunamaanisha mwingiliano wa dawa zingine, na hii ni kwa sababu hili tunda linapofanyiwa metabolism, linapochakatwa huwa kunachakatwa pia dawa nyingi sana. Sehemu ya ini panapoitwa kunapokuwa na site of action inaitwa cytochrome P450. Sasa unakuta dawa nyingi sana huwa zinakuwa na interaction na hili tunda. Kwa hiyo unapotumia hakikisha uwe hautumii dawa nitakazozielekeza baadhi yake, lakini zipo zaidi ya 80. Na kabla hujatumia hakikisha umemwona daktari na amekushauri vizuri, na kama hajakushauri basi hakikisha baadhi ya hizi dawa ambazo nitakutaja uwe au zitumii. Lakini hapo baadaye nitatoa ushauri wa nini ufanye. Mtu ambaye anatumia dawa za uzazi wa mpango huwa zina interact na hili tunda, liwe kwenye mfumo wa juice ama liwe kwenye tunda lenyewe moja kwa moja, huwa zina interact. Kuinteract maana yake zinaingiliana, kwamba inaweza ikafanya dawa zikawa nyingi zaidi, ama linaweza likafanya dawa zikashuka kabisa katika kiwango kinachotakiwa kukaa ndani ya mwili. Kwa hiyo inaweza ukajikuta mtu anatumia uzazi wa mpango at the same time anapata ujauzito. Na hii ni kwa sababu ya utumiaji wa juisi ya barungi. Lakini dawa zingine za chemotherapy, dawa zinazohusiana na saratani huwa zina interact sana na hili tunda ama juisi ya barungi. Kwa hiyo unapotumia hizi dawa hakikisha hautumii. Hakikisha hautumii ili hizi juisi ama tunda la barungi kwa sababu lina interact. Lakini dawa zingine ama kundi lingine la dawa linaloingiliana na juisi ya barungi ni dawa zinazohusiana na shinikizo la juu la damu. Dawa zinazohusiana na shinikizo la juu la damu huwa lina interact na hizi juisi. Huwa zina interact na hizi juisi. Kwa hiyo unapotumia tunda la barungi hakiki unakuwa unasababisha shida katika dozi yako unayoitumia. Hizo utaongeza kiwango ama utashusha. Sasa hiyo ni shida nyingine. Lakini tafiti zingine zilizoonyesha kwamba barungi huwa inaingiliana na baadhi ya dawa ni zile dawa zinazohusiana na kushusha kinga ndani ya mwili. Zipo dawa zinazo decrease, zinazo decline, zinazoshusha ile kinga. Kwa hiyo huwa zina interact pia na hizi juisi za barungi. Lakini dawa zingine zile zinazohusiana na kuondoa mafuta ndani ya mwili. Dawa zinazohusiana na kuondoa mafuta ndani ya mwili pia huwa zina interact, huwa zinaingiliana na hili tunda ama juisi ya barungi. Zipo dawa nyingi zaidi ya 80 kama nilivyosema, huwa zinaendelea kuinteract, zina interact, zina interact. Mwisho wa siku zinaleta matokeo ambayo hayajatarajiwa kabisa. Sasa ushauri unaopaswa wewe ufanye kabla hujatumia barungi, kabla ya masaa 72 kutimia ama kabla ya siku 3, hakikisha unaacha kutumia dawa zako zile, unaacha kutumia kabla ya masaa 72 au kabla ya siku 3 unaacha kutumia dawa zako, ili sasa utakapoanza kutumia juisi ya barungi ama tunda la barungi lilete matokeo mazuri na lisipelekee athari yoyote ile, kwa sababu ukitumia katika mazingira yale yale, mwisho wa siku unaikuta unapata shida sana. Na watu wengi wanapotumia barungi bila kujua faida yake huwa wanajikuta wanapata matokeo mazuri, lakini ili kupata matokeo mazuri zaidi hakikisha unazingatia kwamba juisi ya barungi huwa ina interact, na kama ina interact basi ngoja nitumie katika mazingira haya Na haya, na dawa zote unazopatiwa zinazofanyiwa metaboli, zinazochakatwa katika cytochrome P450, unaweza ukamuuliza pia daktari, they know, wanafahamu kwamba hii dawa na unayoipatia metabolism yake huwa inatokea sehemu gani, atakuelekeza. Na atakapokuelekeza basi wewe utaangalia ni balance vipi ili kuweza kuepuka athari zitakazoweza kukupata. Hii ni channel ya MB Tiba Ministry. Drop question ama swali ama comment ili na mimi ninapofuatilia niweze kujifunza ama kukujibu kutokana na ulichokifunza. MB Tiba Ministry, maisha na afya.
MB Tiba Ministry, maisha na afya.